Hongera kubwa kwa klabu ya Simba kwa kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika 2025 nyota imeangaza maeneo ya Msimbazi. Hatua hii inaonyesha ujasiri, bidii na hali kubwa ya wachezaji, benchi la ufundi na uongozi wa klabu kwa ujumla. Kwa kufikia mafanikio haya, Simba ameendelea kuipa heshima Tanzania, hasa katika anga la soka la kimataifa na kuthibitisha kuwa ni moja ya vikosi imara barani Afrika. Mashabiki wa Simba na Tanzania kwa ujumla wana kila sababu ya kujivunia juhudi hizi za watoto wa Msimbazi. Tizama, mguu wa Ateba unanasa mpira kama sumaku inasavyo vyuma. Ndio mguu uliofumania nyavu na kuipeleka Simba hatua ya robo fainali. Maneno ya wengi yalibeza sana Simba, lakini hawakukata tamaa na kilichobaki sasa ni kuongoza kundi lake. Hongera sana Ahmed Ally kwa kufunua kinywa chako na kuhamasisha mashabiki kuishikilia Simba yao kila waendapo. Umekuwa bega kwa bega hata pale Simba ilipojaribu kuanguka. Maneno yako yalitosha kusimamisha kingo za Msimbazi na sasa matunda yanatawala. Hakika kazi inaendelea kuelekea hatua inayofuata. Ni matumaini ya wengi kuwa Simba itaendelea kupigana kwa nguvu zaidi na kuwakilisha vyema bendera ya Simba na ya Tanzania kiujumla. Na si ajabu tukaiona Simba inatwaa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwani hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Lakini nimalizie kwa kusema kuwa wakiibuka na maneno ya kejeli wajibuni hapa ni ubaya ubwela. Kweli Simba nguvu moja. Jina langu ni Anko Soro.